Fanya kitendo chochote lazima nafsi iongee. Nafsi itaongea, itakwambia mpige, nyingine itakwambia hapana, usifanye hivyo, utafanya vibaya. Sababu nafsi ya mwanadamu imegawika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Kuna nafsun amara, nafsi inayoamrisha, nafsul mutmainna, nafsi yenye matumaini, na ya mwisho nafsul lawama, nafsi yenye kulaumu. Hivi vitu vitatu. Unagombana na mtu, nafsi inakwambia, ile nafsun amara inakuamrisha mpigie, anakubabaisha nini huyu, kwanza hivi, kwanza hivi, kwanza hivi. Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako utainua, kama utashindwa kuikandamiza hii nafsi ambayo inakuamrisha, basi utampiga yule mtu. Lau hii nafsul mutmainna ambayo itakuwa inakupa utulivu, itakutuliza, ikwambia acha, unatafuta balaa ya kazi gani, ukaisikiliza, umeepukana na majanga. Ukiisikiliza hii nafsi inayokuamrisha, utampiga, utapelekwa polisi. Ukishakuwa polisi ndani sasa selo umekaa, hasira zimeisha, ndio ile nafsu lawama inaanza kufanya kazi. Ona sasa, nilikwambia usimpige, umejizulia balaa, angalia umeacha watu wako kule wanakusubiri, umeharibu shughuli zako, umefanyaje kwa ajili tu ya kushindwa kuvumilia? Si ungemwacha akaenda, kwani ungepungua nini? Nafsi hiyo inalaumu baada ya kitendo. Na sisi ndugu zangu Waislamu, leo tunaendeshwa na nafsi inayoamrisha. Hii nafsi ndio inayotutesa. Hii nafsi ndio inayokuuliza maswali wewe, kwani huyu nani mpaka anakubabaisha wewe? Ndio maana unakuta kuna watu wanakorofishana, watu wanakosana na ndugu zao, watu wanatengana na ndugu zao kwa sababu ya kuisikiliza hii nafsi. Unagombana na ndugu yako Muislamu, mnaacha kusema kwa sababu ya kuisikiliza nafsi hii. Inakwambia kwani anakubabaisha nini? Unakula kwake au hivi na hivi. Hii inazidi kukutia kibri mpaka unafanya maamuzi ambayo hayaendani na tabia njema za Kiislamu. Kwa hivyo usishangae watu hawafungi. Nafsul amara, nafsu hiyo inayowaamrisha mambo mabaya. Usishangae mtu anafunga haswali, nafsi yake hii inamshughulisha. Usishangae mtu anazidi kuwa mkali badala ya kuwa mpole wakati wa somo, ni nafsi hii ndio inayomsumbua.